Katika Uislamu umeparaganyika, umesambaratika. Upi huo? Tumekuwa sasa hivi ni maadui kwa sababu ya vyama vya siasa, maadui kwa sababu ya vyama vya mpira. Waislamu, sizungumzi siasa hapa, nazungumzia uhalisia wa maisha tunayoishi leo hii. Tumeshuhudia kwa macho yetu wanasiasa Waislamu kwa Waislamu wanavyouana sasa hivi, sio walivyouana hapa, wameuana, lakini wanavyouana sasa hivi Waislamu kwa Waislamu, wanasiasa wanavyotukanana, wanavyojeruhiana, wanavyofanyiana, tofauti na ule undugu ambao upo. Angalia washabiki na wapenzi wa mipira. Hivi waweza kusema katika Uislamu kuna undugu kweli kwa hali halisi tulionayo? Nazungumzia na sisi tuliomo ndani, kuna makada humu, kuna walionyesha majasho ya bendera humu wa vyama tofauti tofauti. Akimuona mwenzake wa chama kingine, basi huchanika ndani ya kifua. Kwa nini huyu yuko chama hiki? Huyu ningemfanya chochote, ungekuwa na uwezo sasa hivi, na wenye uwezo wanafanya. Walan tarda anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a la tattakhidhu alyahuda wan nasara awliya la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, msiyafanye maadui wangu na maadui wenu ndiyo marafiki wenu. Tulquna ilaihim bilmawadda, mnawapelekea mapenzi. Wakad kafaru bima jaakum min alhaq, wamekufuru hayo ya haki, yamekufuru. Uislamu wenu hautakiwi katika vyama vya siasa. Bado mnataka nini? Mwambie nini Waislamu? Nyinyi makada, nyinyi wanachama wa vyama vya siasa, mwataka mwambie nini? Wenyewe washawaambia siasa kando na dini kando, nyinyi bado mmeng'ang'ana nayo. Acheni dini yenu, fungieni kwenye siasa moja kwa moja. Wao si ndio wanaotupandikiza chuki? Fulani asiyo mwenyekiti wa mtaa, fulani asiyo mjumbe wa mtaa, fulani asiyo diwani, fulani asiyo kufa kwa ajili ya hilo. Tuambiwe nini tena? Neema ya Mwenyezi Mungu akaunganisha nyoyo zetu, kisha tukawa ndugu, haipo tena. Angalia mipira na mambo ya mipira Waislamu. Hivi nani aliyeturoga? Mtu unajiuliza maswali haya ya kimjini, si ndio? Aliyeturoga Waislamu nani? Hivi tuangoja utukufu kutoka wapi sisi? Tuna lipi la kujidai kwamba sisi ni waumini? Innamal mu'minuna ikhwa, waumini ndio ndugu bwana, sio sisi. Sisi tunaojinasibisha mara tuko kwenye uumini, mara tuko kwenye siasa na mpira. Hatuna uumini huo, hala hatuwezi kuwa na undugu huo. Lazima tuambiane. Tusipoambiana, wale wanaojua kama hawasemi, basi wao watapata tabu sana, na wakisema pia watapata tabu sana. Tayari kujua hiyo. Imekuwa leo Muislamu anamdhulumu Muislamu mwenzie haki yake, si katika siasa, mambo ya miamalati ya kawaida, biashara, anamdhulumu wazi wazi, wala hakuna chochote kitachomfanya, na atatumia kila njia ili apate kumdhulumu. Muislamu anamdhalilisha Muislamu mwenzake kwa sababu ya ukabila. Wewe si Msambaa tu, wewe si Mdigo tu, si ndio? Wewe si Mwarabu koko tu, wewe si kadha, wewe si kadha. Hawa ni ati ni ndugu hawa. Huyo sio Muislamu. Wala yahqiruhu, hamdhalilishi, hamfanyi kwamba sio duni thamani.